Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na wiki hii limetoka na kejeli nyingi sana dhidi ya rais wetu, likimuita rais dikteta na kudai uchumi wa Tanzania umeshuka. Ni upumbavu, ni upuuzi tu. Wao walizoea kutumia sisi kuchukua rasilimali zetu. Rais Magufuli anaendesha nchi hii kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba. Rasilimali za nchi yetu ziliibwa, zilichukuliwa na hawa hawa, kwa sababu kama mjui, miongoni mwa watu ambao wanahusika kwenye jarida hili George Bush yumo. Acacia wana finance hili jarida. Acacia, rais amefanya mabadiliko kwamba walipe, amebadili taratibu za migodi. Watanzania wanufaike na rasilimali zao. Wao kwa sababu rais amefanya hivi, wanakuja na mbinu hizi wanazitumia katika mataifa ambayo nimeyataja. Watu wanakufa, marais wanauawa, wanapinduliwa kwa sababu ya mambo haya tu. Amebadili sheria kwenye madini, sasa ni uchochezi kila siku wanamuita mara dikteta, mara uchumi unashuka. Kwa hiyo Watanzania lazima wawe makini sana na hao wazungu, ni watu hatari. Hilo jarida wana linki na baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani. Zitto Kabwe yumo, ana linki na The Economist. Freeman Mbowe na chama chake wamo, na ajenda yao ndiyo kama hivyo kwamba watu wanatekwa, wanatolewa huko Mombasa huko wanakuja kutupwa hapa kando kando mabahari yetu, alafu wao wanachukua picha wanasema serikali hii inaua. Ndio wanavyofanya. Kwa hiyo na kama ukitaka kuunganisha dots, Ujerumani wameruhusu maandamano ya tarehe 26. Watanzania wanaishi kule. Lakini mimi niliwataja Ujerumani kwamba wanafadhili Chadema walipeleka vijana kule Ujerumani. Na wapo wale vijana waliopelekwa Ujerumani ni kwa ajili ya kutengeneza mambo ya uhalifu katika nchi yetu. Mbowe anajua, Mrema anajua, na Zitto anajua kwa sababu alipelekwa wakati Zitto yupo. Na Zitto ndo alikuwa anaratibu hiyo kitu Ujerumani kule. Na wale vijana wapo wana mafunzo. Kwa hiyo Wajerumani na Chadema ni mtu na mdogo wake, ni mtu na mdogo wake. Kama wanabisha watoke na sisi tutoke. Ili tuambie kwamba kweli walipelekwa vijana Ujerumani, na Ujerumani kuthibitisha hilo wamesharuhusu maandamano ya tarehe 26 nchini Uingereza. Watanzania wenzangu, kwa sasa mhariri wake mkuu anaitwa Zan Minton Beddoes. Hili ni jarida ambalo shahoda wake wote hawajawekwa wazi, japo kwa taarifa za ndani zinasema kwamba shahoda wake wanatoka katika taifa la Marekani, Uingereza, Kanada na Ujerumani. Sifa kubwa ya kuwa mhariri mkuu katika jarida hili, lazima uwe jasusi wa ngazi ya juu kutoka miongoni mwa mataifa hayo niliyoyataja. Ndugu zangu wanahabari, kwa taarifa za kina zisizokuwa na shaka zinasema kwamba jarida hili ndio liliendesha propaganda za kumua rais wa DR Congo Mheshimiwa Laurent Desire Kabila baada ya kutoshirikiana nao kuwanyonya wa Kongo madini yao. Ndugu zetu wa Tanzania na wanahabari kwa ujumla, jarida hili ndilo lilitumiwa na Marekani kuhamasisha maandamano ya wakulima ya miezi 4 nchini Argentina na kufanikisha kuangusha utawala wa Rais Cristina Fernandez de Kirchner mwaka 2015 baada ya sera zake kuonekana angeinua uchumi wa nchi kwa kasi kulingana na hatua alizokuwa anazichukua. Jarida hilo hilo The Economist pia lilitumiwa na Marekani na Uingereza kudanganya ulimwengu kuwa Iraq ina silaha za nyuklia, kitendo kilichopelekea Saddam Hussein kunyongwa bila kosa. Japo baadaye gazeti hili lilifanya kumtetea baada ya kuwa tayari Iraq imevamiwa kijeshi na Marekani. Lakini ukweli ni kwamba kilichowapelekea Iraq kuvamiwa yalikuwa ni mafuta, yalikuwa ni mafuta tu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.